Umeshinda goli 5-1 leo dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Ni muda mrefu sana kumfunga Simba idadi kubwa magoli. Leo umemfunga hapa kwa Mkapa. Siri ya mafanikio, mwalimu?
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii inarudia tena, kama sisi watoto wa kwanza huwa tuna bahati tukizungumza natokea. Nikiwa na kuna redio moja juzi nizungumza kuwa nitampiga chuma 5. Na Mungu amekuja kuthibitisha nimempiga chuma 5. Lakini ni lazima tuzungumze ukweli. Mimi nazungumzaga kila siku, nazungumzaga mapungufu ya Simba. Inawezekana mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wakaona kama mimi ni mtu ambaye sio sahihi kwao. Lakini nazungumza kusaidia mpira wa nchi hii. Kosa kubwa la Simba msimu huu ilianza katika usajili. Wachezaji ambao Batinya kuna hitaji katika msimu huu, sio hao ambao wameletewa. Miquissone hakumhitaji, Ngoma hakumhitaji, unanielewa sio? Shemaloni hakumhitaji. Kuna wachezaji ambao wameselect ambao wataka katika Simba. Lakini jambo lingine tuliwaambia Simba tongea imekuja, mashabiki wa Simba wanazungumza, wanasema timu yao haina furaha. Ni kweli inapata matokeo, haichezi vizuri, inapata matokeo, changamoto za marefali ndio wanasababisha kupata matokeo. Tukasema leo kama refali akiamua kuchezesha haki bini haki, mimi nampiga kama ngoma, na kwa nimempiga kama ngoma, nimpiga chuma 5. Kwa Simba CAF walivyosema kwa Yanga timu bora barani Afrika ndio inathibitisha hivyo. Sasa hao walikuwa wanabisha wakina Samu. Yanga amethibitisha Yanga ni timu bora. CAF anathibitisha Yanga ni timu bora barani Afrika. Yanga ni nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Simba nafasi ya 9. CAF anazungumza kwenye mpira wake. Sasa hizo takwimu ambazo wanatoa CAF wamethibitisha kwa vitendo. Lakini mimi nakwambia leo kama Pacome angekuwa serious na hii mechi, inawezekana ni huruma tu ya kibinadamu. Leo ni mtani kwa mpiga goli 9-1 kama nilivyompiga tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1938. Zilikuwa zinajua goli 9. Sasa leo kamtafute Kisugu.